Wizara tuipambe, waziri tumpambe, tumpe upendo azidi kutupa neema. Msingi tujenge na tusisimame, twende tujipende pende, michezo iwe salama. Tumepata nafuu, muda ndo
Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wote kwa kuweza kufika, na kwa mara nyingine nachukua pia fursa hii kuwakaribisha sana Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, mimi niseme tu kwa kifupi kabla ya kukukaribisha. Tarehe 19 na tarehe 20 tulikuwa na mkutano mkubwa wa wadau wa Kiswahili, ambao mkutano ule tuliufanya kwa mashirikiano ya Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA pamoja na Baraza la Kiswahili Zanzibar. Na mkutano kwa kweli ulikuwa ni mkutano ambao umeleta mafanikio makubwa, na pia ni mkutano ambao umeweza kutukutanisha na pia umeweza kuonesha ile taswira halisi na faida ya muungano wetu, lakini pia umeweza kutanua wigo kwa nchi nyingine kuweza kuona ni namna gani au kuna faida zipi katika nchi zilizoungana. Tuliweza kupata maelekezo mbalimbali kwa viongozi wetu wote wawili, ikiwemo swala zima la kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa na vile vile kukifanya Kiswahili kuwa ni fursa za vijana pamoja na watu mbalimbali kuweza kupata ajira kupitia lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Waziri, na faraja kukwambia kwamba mkutano wetu umeweza kutuzalia matunda, lakini vile vile tulichukua ahadi baina ya Wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ya Zanzibar pamoja na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ya Tanzania Bara kuhakikisha kwa pamoja tutayafanyia kazi. Na vile vile tulipopata taarifa ya ujio wako juu ya kuja kuzungumza hususan juu ya masuala ya Kiswahili ambayo zaidi utayazungumza wewe Mheshimiwa Waziri, tumefarijika sana. Kwa hayo machache Mheshimiwa Waziri, naomba sana nikukaribishe, karibu sana. Asante.
Asante sana. Tuliona tuje tukutembelee Mheshimiwa Waziri na BAKIZA kwa sababu katika sera yetu ya mambo ya nje, sio hii ya sasa, hata kabla, Kiswahili ndio kimekuwa utambulisho wa Tanzania na Kiswahili ndio kimekuwa lugha ambayo Tanzania imeitumia kwa ajili ya ukombozi wa bara la Afrika, kusini mwa Afrika. Kwa Kiswahili kimekuwa ndio utambulisho wetu sisi kama Watanzania, lakini Kiswahili ndio kimekuwa nyenzo kilichoiwezesha Tanzania kuzisaidia nchi za kusini mwa Afrika kupigania au kugombania, kugomboa au kukomboa nchi zao. Na ndio maana mara baada ya nchi nyingi za kusini mwa Afrika kupata uhuru wao, marais wao wa mwanzo wote walikuwa wanazungumza Kiswahili. Kuna wakati mtu aliwahi kusema kwamba marais wa kusini mwa Afrika hawa baada ya nchi zao kukombolewa wangeweza kuendesha ule mkutano kwa Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya ukombozi, lakini sasa tumeingia katika hatua mpya kwamba sasa Kiswahili ni bidhaa, au tuseme Kiswahili ni lugha ya nyenzo ya biashara, lakini yenyewe pia imekuwa ni bidhaa, kwa sababu sasa Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa duniani. Lakini tumeona katika Umoja wa Afrika, katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, Kiswahili sasa kimekubalika, na katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika sasa Kiswahili ni lugha rasmi. Na kwa kweli katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tumechelewa. Kama Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika Kiswahili ni lugha rasmi, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunahitaji pia kukimbia haraka sana ili Kiswahili pia kiwe lugha rasmi. Kwa hiyo tumekuja ili tuwaambie kwamba Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tumekuwa tunaratibu mahusiano na nchi nyingine ili kukuza matumizi ya Kiswahili, lakini pia Kiswahili kufundishwa katika nchi hizo. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kuja kukutana na wadau muhimu kwa upande wa Zanzibar kuhusu maendeleo ya Kiswahili, ili tunapozihamasisha balozi zetu kokote ziliko kuhusu kukuza Kiswahili, basi tuwe na picha nzima ya Jamhuri ya Muungano katika kukuza Kiswahili. Nadhani hilo ndio moja. Lakini nyingine ni kwamba hauwezi kuzungumza kukuza Kiswahili, kuendeleza Kiswahili bila kuigusa Zanzibar. Zanzibar imekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza na kuendeleza Kiswahili. Vivyo hivyo Jamhuri ya Muungano.
Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unachongojea? Wa chini awe juu, kila mtu tumuombe. Mheshimiwa tambia, mama huyo mama, Mama yetu, mama, mama huyo, mama.
Kupitia ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Kabudi, tumeweza kujadiliana mambo mbalimbali ya kuona namna gani tunakikuza Kiswahili, lakini pia kuweza kuendana na kauli mbiu ya maadhimisho siku ya Kiswahili duniani iliyofanyika tarehe 19 na tarehe 20 mkoa wa Dodoma, ambayo kauli mbiu yake ni kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa kwa maendeleo ya taifa. Kwa hivyo Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunaahidi kwanza kukuza mashirikiano hayo, lakini la pili tunaahidi kuhakikisha kwamba tunakitumia Kiswahili kuwa ni sehemu ya watu kuweza kupata ajira kwa lengo la kukuza au kuongeza idadi ya watu ambao wanajifunza Kiswahili, lakini pia kuongeza idadi ya walimu watakaoweza kukifundisha Kiswahili ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile leo tulikuwa na kikao cha kujadiliana masuala hayo hayo ya kuona namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja baina ya Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, kuweza kuona kwa pamoja tunaweza kuwa na muundo gani wa kutengeneza fursa za ajira kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo na furaha kusema kwamba Mheshimiwa Kabudi amekuja na mawazo mbadala, mawazo mapana zaidi ya kuweza kutanua soko la Kiswahili Tanzania, huku ukizingatia kwamba Tanzania Zanzibar na Tanzania bara ndio chimbuko halisi la Kiswahili. Kwa hivyo mimi pia nitoe wito kwa wananchi mbalimbali na wadau mbalimbali wa Kiswahili kutoa ushirikiano kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA, lakini vile vile kuhakikisha tunashirikiana mabaraza yote mawili kwa ajili ya kuhakikisha tunasambaza Kiswahili, lakini pia tunapata ajira nyingi ambazo zitatokana na Kiswahili kama ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 ambayo imetoa ahadi ya ajira takribani 300,000. Basi tufanye miongoni mwa ajira 300,000 zitokane pia na lugha ya Kiswahili.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.